Shinikizo linazidi kumkaba naibu rais William Ruto kutupilia mbali mipango ya kutoa hati miliki kwa wenyeji wa Mbeere Kusini kwa ardhi inayokumbwa na mzozo wa umiliki. Ruto inadaiwa anatarajiwa kufungua sajili ya ardhi ya kiritiri na kupeana hati miliki zipatazo 9,100. Wanaolalamika wanasema kuwa kuna msukumo kutoka kwa baadhi ya viongozi hati miliki zitolewe kama njia ya kujishindia umaarufu.
This was extremely suspicious and suspect of mischief, owing to the clandestine manner in which the exercise was conducted. The public was not involved. We were not aware of what happened. Even the local leadership was not involved in the exercise.
My appeal is to the government that there are some of officers that are working for the government at the grassroots that have decided to deliberately work with some political people, specific politicians, to achieve their political dreams and then bring trouble to a specific community in Mbeere South. And I would wish to advise that the government takes it from us as the leadership of the people here that we have not been involved in whatever happened. We have not been informed.
Kwanza tunajua kuna watu wameketi kwa mashamba ya watu wengine, kwa sababu wakati kuligawa kuna watu walifutwa na hawakupatiwa mashamba na bado wakaendelea kukaa kwa ile mashamba walikuwa wanakaa. Kutoka mwaka wa 78 mpaka sasa ni miaka 40, na zile barua zilikuwa zimepatiwana za mashamba zilikuwa zinasema kama mtu atakuwa ameingia kwa shamba yake kwa miezi 6, hiyo shamba serikali itampokonya na ipatie mtu mwingine. Na hiyo iliwezesha watu wengi wale waliachwa bila mashamba kwenda kuingia kwa hayo mashamba wakingojea serikali ije iwapatie mashamba. Kwa hivyo kama title zinapatianwa kesho na zipatiane zote, kutakuwa na shida mingi, kwa sababu wale wameketi kwa hiyo mashamba miaka 40, vizazi kama mbili kama tatu hivi zitakuwa zimekosa mahali ya kuishi. Watu wamezaliwa pale, watu wamekuwa wazee wakiwa pale, mali yao yote iko pale.